Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asubuhi ya leo Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yetu, na ujumbe huu ni ujumbe wa baraka zaidi. Ninaomba uweze kuwa macho, uweze kusikiza, na kile ambacho Bwana amekuandalia utaweza kukipokea. Ujumbe wangu ni recognizing the time of your visitation from God, ama kuitambua siku ya kutembelewa kwako na Mungu. Wapendwa, ni vyema kuwa macho kiroho ili uweze kuitambua siku ambayo Bwana anakutembelea. Ni vyema kuwa macho, amen, na inasaidia kuwa macho kiroho ili uweze kuitambua siku, kutambua wakati ambapo Bwana anakutembelea, maana Bwana anawatembelea watu wake wakati wowote, amen. Lakini ni wale ambao wako macho, wale ambao wako macho, wale ambao wako macho kiroho, hao ndio wanaoijua siku ya kutembelewa kwao. Ili uweze kuitambua siku ya kutembelewa kwako, lazima uwe macho kiroho. Neno la Bwana linasema yeye halali wala hasinzii, kila wakati anawatembelea watu wake, akiwabariki watu wake, akifanya mambo mapya kwa watu wake. Na hivyo ombi langu kwako asubuhi ya leo, au tunapoelekea mchana wa leo, ni kwamba mtu wa Mungu ukaweza kuwa macho ili uweze kuitambua siku ya kutembelewa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tuende katika maandiko tuone mji wa Yerusalemu ambao Jehova aliutembelea, lakini hawakutambua siku ya kutembelewa kwao, na hivyo wakapatikana na mambo ambayo hawakustahili kupatikana nayo kama wangekuwa macho na kutambua siku ya kutembelewa kwao. Ningetaka uende nami katika Luka mlango wa 19 kuanzia mstari wa 37 kuendelea mpaka 44. Inasema hivi kwa Kizungu na kwa Kiswahili. Maandiko yanasema hivi: Then as he was now drawing near the descent of the Mount of Olives, the whole multitude of the disciples began to rejoice and to praise God with a loud voice for all the mighty works they had seen, saying, Blessed is the King who comes in the name of the Lord, peace in heaven and glory in the highest. And some of the Pharisees called to him from the crowd, Teacher, rebuke your disciples. But he answered and said to them, I tell you that if this should keep silent, the stones would immediately cry out. Now as he drew near, he saw the city and wept over it, saying, If you had known, even you especially in this your day, the things that makes for your peace, but now they are hidden from your eyes. For days will come upon you when your enemies will build an embankment around you, surround you and close you in on every side, and level you and your children within you to the ground. And they will not leave in you one stone upon another, because you did not know the time of your visitation. Kiswahili inasema, na alipokaribia mahali yanapoanzia materemko ya mlima wa Mzeituni, umati wote wa wafuasi wake wakaanza kumsifu Mungu kwa furaha, kwa sauti kuu, kwa ajili ya matendo yote ya miujiza walioyaona. Wakasema, amebarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu kwake aliye juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwemo miongoni mwa ule umati wa watu wakamwambia, Mwalimu, waamuru wanafunzi wako wanyamaze. Yesu akawajibu, nawaambia ninyi, kama hawa wakinyamaza, mawe yatapiga kelele. Alipokaribia Yerusalemu na kuona mji, aliulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe leo yale ambayo yangeleta amani, lakini sasa yamefichika machoni pako. Hakika siku zinakujia ambazo adui zako watakuzingira, watakuzunguka pande zote na kukuzuilia ndani. Watakuponda chini wewe na watoto walioko ndani ya kuta zako, nao hawataacha hata jiwe moja juu ya jingine, kwa sababu hukutambua wakati wa kujiliwa kwako. Mtu wa Mungu, hadithi ambayo tunaisoma asubuhi ya leo ni ya muhimu sana kwetu, na ni hadithi iliyo nzuri lakini ya kusikitisha, na inaonyesha watu watatu ambao wako katika grupu hii. Watu wa kwanza ni watu ambao walijielewa Na wakaelewa kutembelewa kwao. Tunaona katika mstari wa 37 kwamba umati wa wafuasi wake wakaanza kumsifu Mungu kwa furaha, kwa sauti kuu, kwa ajili ya matendo yote ya miujiza walioyaona, wakisema, amebarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu wake aliye juu. Hiyo ni kundi ya kwanza iliyojielewa na ikaelewa kutembelewa kwao. Tunaona kundi la pili ambalo katika mstari wa 39 inasema Mafarisayo, baadhi ya Mafarisayo waliokuwemo miongoni mwa ule umati wa watu wakamwambia, Mwalimu, waamuru wanafunzi wako wanyamaze. Yesu akawajibu, nawaambia ninyi, kama hawa wakinyamaza, mawe yatapiga kelele. Kwa hivyo tunaona watu wa dini, Mafarisayo, ambao wao hawakuelewa kunaendelea nini, na waliona wanasumbuliwa, waliona wanapigiwa makelele, wakawa na muamuru Yesu Kristo anyamazishe wale ambao walikuwa wanapiga kelele wakishangilia kuja kwa Yesu Kristo. Na halafu kundi la tatu unaliona katika mstari wa 41 ambao unaongea kuhusu wenyeji wa ule mji, walikuwa wametupa mbao, hawajijui na wala hawajui kunaendelea nini. Watu ambao wako lakini hawajui kunaendelea nini. Na watu wa Mungu, nataka kusema kwamba lile kundi la kwanza ndilo lilijua kutembelewa kwao, na wakawa wanamsifu Yesu, wanashangilia kwamba wametembelewa. Nataka niseme hivi, ni kwamba yale maovu yaliyoingia mji wa Yerusalemu hayangeendelea, yangepungua, maana Mungu alijaribu kutumia watumishi wake, mwishowe akawatumia Yesu Kristo, lakini hawakutambua zamu ya kutembelewa kwao. Hivyo ni kwamba yale maovu ambayo Yesu aliyatabiri, aliyaona yanakuja kuwa, hayangetendeka kama hawa watu wangeelewa kwamba hii ni siku ya kutembelewa kwao. Unapoenda mbele katika Matthew chapter 23 from verses 37 to 39, inaongea kuhusu vile Yesu alivyolilia mji wa Yerusalemu. Mahali pale Matthew 23 kuanzia mstari wa 37 hadi 39 inasema kwa Kizungu, O Jerusalem, Jerusalem, the one who kills the prophet and stones those who are sent to her. How often I wanted to gather your children together as a hen gathers her chicks under her wings, but you are not willing. See, your house is left to you desolate. For I said to you, you shall see me no more till you say, blessed is he who comes in the name of the Lord. Kiswahili nasema, ewe Yerusalemu, mnaowaua manabii na kuwapiga mawe wale waliotumwa kwenu, mara ngapi nimetamani kuwakusanya watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mabawa zake, lakini hukutaka. Tazama, nyumba yako imeachwa tupu na ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona tena mpaka siku ile mtakaposema, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika andiko hili Yesu Kristo akiulilia mji wa Yerusalemu kwa sababu ya kutojifahamu kwake. Anaona mambo yaliyopangwa na ufalme wa giza kinyume na ule mji, na anasikitika kwamba watu wake Israeli, watu wake ambao waliwapenda Wayahudi, hawakutambua kwamba Mungu aliwajali na alituma manabii na mwishowe akamtuma Yesu Kristo, kwa sababu si mapenzi ya Yesu Kristo, si mapenzi ya Mungu mtu yeyote aweze kuangamia. Kabla jambo lolote halijafanyika, kabla majanga yoyote hayajapatikana kwa watu, Mungu kwanza huleta hali ya kuhatarisha. Mungu huwajulisha watu wake, lakini wale ambao wanaelewa kile Mungu anafanya ni wale ambao wako macho kiroho. Wale ambao wako macho kiroho, hao ndio wanaelewa kile ambacho Mungu anafanya, lakini wale wamesinzia. Tunaona makundi matatu mahali pale. Kundi la kwanza lilijifahamu, kundi la pili ni la kunungunika kwamba mipango haistahili kuwa namna hii, makelele mengi si mazuri. Wengine ni wale ambao hawajijui. Na mwili wa Kristo, kanisa la Kristo lina watu sampuli hii, watu aina tatu. Nao ningetaka kukuambia mtu wa Mungu kwamba Si mapenzi ya Bwana maangamizi ama hali mbaya ipate mtu wake, si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo ambayo yalichangia mambo haya mabaya kupata mji wa Yerusalemu ni kwa sababu, jambo la kwanza, walikosa kuwa na ufahamu. Hawakujielewa. They lacked the right kind of knowledge. They didn't want to hear. If you had only known. Hawakutaka kusikia, walijizuia kutosikia. Jambo la pili, they didn't recognize the time of their visitation from God. Hawakuelewa nyakati ambazo Bwana anawatembelea. Na jambo la tatu, they did not recognize the agent whom God has sent to bring God's solution and wisdom. Mambo haya ambayo yanawapata ni kwa sababu hawakuwasikiza watumishi wa Bwana, hawakusikiza waliotumwa kwa ajili yao ili waweze kuepukana na mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie makosa haya tunayarudia kila wakati. Makosa kama haya ambayo yalifanyikia mji wa Yerusalemu, hata kwetu nyakati hii tunayarudia mara kwa mara, kwa sababu wakati mwingi hatujisumbui kujua, hatutamani kumtafuta Bwana zaidi, hatujisumbui kumtafuta Mungu kwa bidii ili tuweze kumsikia anaponena na kuzungumza nasi. Na hivyo ni kwamba hata wale wanaotumwa tunawapuuza, tunasema hawa ni wale watu wa kawaida. Tunakuwa na ile hali ya kudharau hata watumishi, na hivyo ni kwamba tunakosa kutambua wakati wa kutembelewa kwetu. Na ni maombi yangu mchana wa leo, mtu wa Mungu, kwamba uweze kujua wakati wa kutembelewa kwako. Nataka nikwambie, unaweza kuepukana na mambo ambayo mengine unayapitia. Unaweza kuepukana nayo. Unaweza kuepukana na kuumwa na kichwa. Unaweza kuepukana na changamoto za kifedha. Unaweza kuepukana na hali nzito za maisha, mtu wa Mungu. Na ni vyema kukuwa mtu uliye macho kiroho, maana mapenzi ya Mungu kwa watu wake ni kuweko na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 42 unasema kuna mambo yanayoleta amani, the things that make for peace. Kunayo mambo ambayo yanaleta amani, na Mungu mapenzi yako ni wewe utambue yale mambo yanayoleta amani. Haleluya! Yale mambo yanayoleta amani, Mungu anataka uyatambue mambo ambayo yanaleta amani. Yerusalemu, watu wa Mungu walikosa kuelewa. Hata Yesu akaja kwao hawakuelewa, hivyo wakampuuza na wakaja kupatikana na mambo mazito kwa sababu hawakuelewa siku ya kutembelewa kwao. Nataka nikwambie mapenzi ya Mungu kwako, amen, ni kuwekwa na amani. Amani ni nini? What is peace? Kulingana na Kiebrania, amani kwa Kiebrania ni kukamilika. Haleluya! Amani kwa Kiebrania ni kukamilika. Jambo la pili ni kuwa salama. Jambo la tatu ni kuwa na afya nzuri. Jambo lingine ni kuwa na ufanisi. Hiyo ndiyo amani. Haleluya! Narudia tena, amani maana yake ni nini? Maana Yesu akalalamikia watu wake wa Yerusalemu kwamba wangeelewa mambo yaletayo amani, amen, wangetambua siku ya kutembelewa kwao. Na nimesema kwa Kiebrania, amani maana yake ni kwamba ni kukamilika. Jambo la pili ni kujielewa, ni kuwa salama, ni kuwa na afya nzuri, ni kuwa na ufanisi. Amani maana yake ni mambo hayo yote, ni kukamilika, ni kujielewa, ni kuwa salama, ni kuwa na afya nzuri, ni kuwa na ufanisi. Na hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anakukusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakukusudia mambo hayo, kwamba uwe na amani, uwe umekamilika, uwe na afya nzuri, uwe na ufanisi. Amen. Mambo haya yote Mungu anakutakia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa mtu wa kujielewa, utaitambua siku ya kutembelewa kwako, maana siku ya kutembelewa kwako ni siku ambayo Bwana angetaka akubariki. Amen. Bwana anakuja kwa hali tofauti.
God has a word for you at every given time. Amen. Na analeta neno lake kwa njia tofauti, analileta kupitia kwa watumishi wake. Na unapokuwa mtu wa kujielewa, utaelewa nyakati za kutembelewa kwako. Amen. Na mambo ambayo yanawapata wengi hayatakupata wewe, kwa sababu kama vile tumetangulia kusema, Mungu anajua siku za mbeleni, anajua siku za usoni, na mpango wake kwako ni uwe na amani, si kupatikana na mambo ambayo yatakuumiza, mambo ambayo yatakukosesha amani, la hasha, bali mapenzi ya Mungu kwako ni wewe uwe na amani iliyo kamili. Amen. Na uepukane na mambo mengine yanayowapata watu wengi katika maisha haya. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, njia ya pekee ya kuweza kujua siku ya kutembelewa kwako ni kuwa mtu ambaye ako macho kiroho. Ni kuwa mtu ambaye ako macho kiroho. Unapokuwa macho kiroho, siku ya kutembelewa kwako haitakupita. Nataka ujue kwamba siku ya Bwana kukutembelea, amen, usipokuwa macho inaweza kukupita rahisi sana. Kuna watu wengi wamepitwa na wakati kama wana wa Mungu Yerusalemu walipitwa na hiyo siku ya kutembelewa kwao. Lakini kuna mtu mmoja katika maandiko, katika Luka mlango wa 2 kuanzia mstari wa 23 hadi 31, inaongea kuhusu Simeon. Na huyu Simeon alikuwa ako macho kiroho. Amen. Na ni maombi yangu msikilizaji wangu kwamba utakuwa macho kiroho. Na hivyo Simon akawa macho, na Bwana akawa ameongea na yeye kwamba hatakufa kabla hata hajamuona Mwokozi. Amen. Na hivyo Yesu alipokuja kwa muji aliweza kutambua kwamba siku ya ukombozi wa nyumba ya Israeli umefika. Haleluya. Na akashika yule mtoto akasema amebarikiwa. Haleluya. Na akasema yuko tayari, ako tayari kwenda, ako tayari kukufa, kwa sababu ile siku Bwana alimzungumzia imeshawadia. Ni vyema kuwa macho kiroho. Mtu mwingine ambaye ananibariki alikuwa macho kiroho na hakupitwa na siku ya kutembelewa kwake ni Abraham. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza, sitaisoma lakini nakupatia, unaweza kusoma baadaye. Inaongea kuhusu vile Abraham, Mungu alijidhihirisha kwake. Mungu alijidhihirisha kwa Abraham na Abraham akawa macho. Mstari wa 4 anasema kama nimepata kibali mbele zako, anasema Mungu niko mbele yako, na kama nimepata kibali ninaomba unitembelee. Haleluya. Na wale malaika ambao walikuwa wanaenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora wakaingia katika boma ya Abrahamu, na kabla hawajaenda wakaacha wamembariki. Na matokeo ya kutembea kwao ni mtoto Isaac, kwa sababu Abraham alikuwa yuko macho kiroho. Mtu wangu, nataka nikwambie, unapokuwa macho kiroho, unapokuwa spiritually alert and awake, amen, hautapitwa na siku ya kutembelewa kwako. Hautapitwa na siku ya kutembelewa kwako. Unapoamua hautasinzia kiroho, siku ya kutembelewa kwako utaijua. Utajua Bwana anapokuja, utajua Bwana anasema nini, utaelewa Bwana ana mpango gani na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi sisi wa Kristo tunakosa kuwa macho kiroho. Paulo akiongea katika Warumi mlango wa 8 kuanzia mstari wa 5 kwenda mpaka mstari wa 9, anasema wale ambao wanatembea kimwili wako kinyume na mapenzi ya Mungu na hawawezi kufanya mapenzi ya Mungu. Anasema mstari wa 6, the Bible says, for to be carnally minded is death. Unapokuwa mtu wa kimwili ni kwamba kinachokugoja ni kifo. But to be spiritually minded is life and peace. Unapokuwa kiroho, unapokuwa macho kiroho, mtu wa Mungu, unapokuwa macho kiroho, mtumishi wangu, maandiko inasema kwamba it is life and peace. Kutakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 7 anasema tunapokuwa watu wa kimwili tunakuwa kinyume na Mungu, tunakuwa maadui wa Mungu. Kwa hivyo msikilizaji wangu, nataka nikuambie ya kwamba unapotaka baraka yako isikupite, unapotaka ukuwe na katika laini moja na Mungu, inakubidi mtumishi uweze kuwa macho kiroho. Ninaomba ujibidishe, Usiwe mtu wa kusinzia. Wakristo wengi wamesinzia kiroho, wamesinzia, hawako macho kiroho, wanaenenda kimwili, wanatawaliwa na hii mili, wanafanya vile mili inavyowaambia wafanye, na hivyo ni kwamba wanakosa siku ya kutembelewa kwao. Mtu wa Mungu, Yesu Kristo akaongea kwa mji wa Yerusalemu, akawaambia, mungejua ni mambo gani adui amewapangia, mipango iliyopangwa ya maangamizi, mungejua na kwamba hiyo siku ikifika italeta maangamizi ya kila namna, mungenisikiza, mungesikiza wa manabii waliotumwa kwenu. Lakini kwa sababu hawa watu wa Yerusalemu walikuwa wamezibwa masikio, walikuwa hawakujielewa kiroho, hawakuwa macho kiroho, hawakuelewa ni lipi linalonenwa. Hata Yesu Kristo alipofika kwa ule mji, maandiko inasema akaulilia mji. Waliona ni sarakasi, hawakuelewa kunaendelea nini. Hata wengine baadhi yao wanasema damu ya Yesu Kristo ikiwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kutokuwa macho kiroho, kujisahau kiroho kuna kusababisha wewe mtu wa Mungu unavamiwa pasipo kujijua. Adui anapata advantage, na anapopata advantage kinyume cha maisha yako, anapoamua kukuangamiza, anakuangamiza wewe na nyumba yako nzima na vizazi vyako. Na ninakuombea asubuhi ya leo kwamba wakati huu mtumishi, si wakati wa kulala, ni wakati wa kuwa macho, ni wakati wa kumwambia Bwana, nataka niwe macho kiroho, ninakataa kusinzia, maana unaposinzia jambo lolote linaweza kufanyika na adui anafurahia. Unaposoma hiyo andiko tulisoma katika kitabu cha Luka, maana Yesu Kristo akizungumza anasema, Yerusalemu, adui yale ameyapanga ni mabaya, amepanga maovu, amepanga mambo mabaya. Laiti ungalijua yale ambayo yangeleta amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Hakika siku zinakuja, ninaomba mambo hayo yasitupate. Na Mungu ananena nasi kila wakati, lakini shughuli za maisha zimetufanya wengi tumejisahau. Tumesahau commitment yetu kwa Mungu. Tumesinzia kwa mambo ya kiroho, na yanampatia shetani nafasi ya kuyapanga yake mpaka yanakamilika. Na shetani halali anatafuta jinsi ya kukuangamiza. Maandiko inasema kwamba anazunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Kwa hivyo shetani halali anatafuta Mkristo ambaye amejisahau, anatafuta Mkristo ambaye hajijui, anatafuta Mkristo ambaye amebebwa na mambo ya ulimwengu, amejisahau kwa mambo ya ulimwengu. Anatafuta Mkristo ambaye amekubali kutawaliwa na mwili. Anatafuta Mkristo ambaye hako tayari kusimama na neno, aweze kumuingiza mambo ambayo yataleta uharibifu. Mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, nikwambie zamu hii sio zamu yako ya kulala. Abrahamu kama angekuwa macho, ijapokuwa alikuwa amepewa ahadi kwamba atapata mtoto, nataka nikwambie angepitwa na zamu hiyo. Lakini mtu wa Mungu, kwa sababu wakati huu Abrahamu alikuwa macho, akaweza kutambua siku ya kutembelewa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliongea na Abrahamu akiwa miaka 75 na akasema, nitakubariki, nitakupa mtoto. Anapata mtoto miaka 25 baadaye. Si ajabu, labda alifanya kutembelewa wakati fulani hapo mbeleni, akawa amesinzia, akawa amelala, basi ahadi ile ikakawia. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, wakati wa kutembelewa kwako, ukitembelewa upatikane hauko macho. Nataka unisikize, unapotembelewa upatikane hauko macho, mtu wa Mungu, baraka yako itasimama. Baraka ambayo ilikuwa ni kufikia wakati huo itapita, na kama utakuja kujielewa baadaye, ndio utakuja kuipata ile baraka. Na wakati unasinzia, wakati unalala, adui naye anapanga yake, kwa sababu hakutakii mema. Kila wakati anakupangia mambo maovu, anakupangia maangamizi. Angalia ujinga aliyotia watu wa Yerusalemu, wakapuuza manabii, wakampuuza Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuja kuwaokoa, wakakosa kuelewa wakati huo, wakakosa kujielewa, na kwa sababu ya kukosa kujielewa, maangamizi yalikuja yakawapata.
Na wote waliweza kuangamia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ambaye unanisikiza, wakati ambapo tunapitia hali ambayo tunapitia, si wakati wako kuwa na excuse kwamba korona ilipokuja ilitufanya tusiende kanisani. Korona ilipokuja imenichangia, ndio sababu niko hali niliyo. Hapana, Mungu anataka kuwa na ushirika nawe kila wakati. Aidha kuna korona ama hakuna, aidha kuna hali gani ama hakuna, Mungu anatembelea watu wake. Haleluya! Mungu ana baraka ya watu wake kila wakati, lakini wale ambao wako macho ndio wanapokea baraka ya Bwana. Wale ambao wako macho kiroho ndio wanapokea baraka yao, ndio wanapokea ushindi wao. Kuna baraka kwa sababu yako, mtu wa Mungu, lakini hiyo baraka haitakupata kama wewe unasinzia, kama wewe hauko macho, kama wewe husomi neno, wewe huombi, wewe uko na shughuli mingi sana. Mambo ya hapa duniani tutayaacha yote hapa hapa. Nataka nikuhimize mtu wa Mungu unayenisikiza kwamba wakati huu si wakati wa kulala, ni wakati wa kuomba neema ikushukie. Amen. Omba neema ikushukie. Tengeneza uhusiano wako na Bwana. Hakikisha kwamba una ushirika na Roho Mtakatifu. Mweke Yesu Kristo karibu na wewe. Wacha Roho wa Bwana atawale maisha yako, na anapokutawala, wakati wa baraka yako hautapita. Wakati wa kutembelewa kwako hautapita. Mipango adui anapanga kinyume na maisha yako, kwa sababu ya kuwa macho kiroho, haleluya, utafunuliwa na utaomba kinyume. Ukisinzia hautaomba. Unapokosa kuomba, shetani anatengeneza kiuta juu ya kichwa chako. Kwa hivyo nataka nikuhimize mtu wa Mungu, ni wakati kukataa mambo mengine yasiendelee. Usimame kwa nafasi yako, simama kwa nafasi yako, ukaliitie jina la Bwana, maana mpango wa Bwana tumeona ni mpango wa amani. Haleluya! Na amani Kiebrania ni ufanisi. Amani Kiebrania ni kujielewa. Amani Kiebrania, amen, ni wewe kubarikiwa. Amen. Na hivyo ni kwamba Bwana ana mpango mwema na maisha yako, lakini wewe ukikosa kujielewa, mambo haya yatakupita, mambo haya yatakupita na yataenda kwa wengine. Baraka yako ambayo ilikuwa ni yako itakosa kukupata, itaenda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninakuombea msikilizaji wangu kwamba shetani anakupangia mabaya. Kuwa macho, kuwa macho mtu wa Mungu. Amen. Jipange kuwa macho ili umtafute Bwana. Jibidishe kutafuta uso wa Bwana. Usikubali kuwa na excuses. Kataa kuwa mtu wa kuwa na sababu. Mambo yote yanayoendelea, changamoto unazozipitia, una uwezo wa kuzishinda. Amen. Yesu hajachelewa, anasema niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makuu, mambo ya ajabu, mambo msiyoyajua. Haleluya. Unapokuwa macho kiroho, unapokuwa spiritually alert and awake, amen, baraka yako utashikana nayo na mipango ya maangamizi utaepukana nayo. Shetani hatakuwa na sababu ya kusherehekea kinyume na maisha yako, kwa sababu kila wakati anapopanga mipango yake Bwana atakufunulia, maana Bwana mapenzi yake ni kufichua siri. Amen. Kuwafichulia watu wake, wale ambao wanatembea na yeye, anawafichulia siri. Yale yamepangwa na ufalme wa giza anayafichua. Amen. Anakuongoza katika maombezi. Unajipata unaombea mambo ambayo hata wewe huelewi. Wengine tunaomba katika ndimi, hivyo tunaharibu mipango na njama za mwovu ibilisi. Amen. Na hivyo ni kwamba shetani hatafaulu kinyume na maisha yetu. Hata hali hii ambayo tunapitia saa hii, Bwana ana mpango wa wema na maisha yako, haitakupata kwa jina la Yesu. Lakini mtu wa Mungu, naomba unisikishe, yule ambaye hatapatikana ni yule ambaye yuko macho, yule ambao ameamua kumkaribia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hivyo nataka nikuhimize, nikwambie mtu wa Mungu, usikubali kusinzia. Wakati ambao tunapitia, usikubali kusinzia. Ni wakati wako wa wewe kuwa macho. Amen. Unapokuwa macho, utapokea baraka yako, utapokea ushindi wako. Amen. Utafurahia afya nzuri, maana hiyo ni ahadi ya Bwana. Utaona nyumba yako ikiwa na amani isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ninakuombea mtu msikilizaji wangu kwamba ni wakati wako. Amen. Ni wakati wako wa kumtafuta Bwana zaidi. Ni wakati wako wa kumtafuta.
Nimewaambia kichwa changu siku ya leo ni recognizing the time of your visitation from God, ama kuitambua siku ya kutembelewa kwako na Mungu. Unapokuwa macho kiroho, unapokuwa spiritually alert and awake, utajua ni siku gani Bwana anakutembelea. Unatajua ni mipango gani Bwana amepanga ya kuyabariki maisha yako. Wakati Bwana anatembea, kama vile wale malaika walikuwa wanapita wakienda Sodoma na Gomora, wakapata mtumishi wa Bwana yuko macho, ako kwa maombi. Haleluya! Walipompata ikiwa kwa maombi, amen, naye akawatambua. Uzuri ni kwamba Abraham kwa sababu alikuwa kiroho, alikuwa yuko macho, akatambua kulikuwa kunapita watu wengi mahali pale, lakini aliweza kutambua hawa ni watu wa tofauti, hawa ni watu wako na neema ya Mungu na hawa siwaachi. Akawashika, akawakamata, akawaambia leo hii lazima muingie kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hayo maandiko utaona alipowaambia waingie na akawasihi, walimwambia tenda kama vile ulivyosema. Na kwa sababu ya tendo hilo la kuwa macho kiroho, alitambua kwamba Sodoma na Gomora wanaenda kuangamizwa, na akachukua nafasi ya kuwaombea, kwa sababu alikuwa na mtoto wake mahali pale, alikuwa anaitwa Lot. Akawa anamlilia Mungu ili Loti pamoja na nyumba yake wasiweze kuangamia, lakini ukakosekana watu wengine ambao ni wamcha Mungu katika nchi ile. Nataka kusema hivi, unapokuwa macho kiroho, mambo ya sirini yatafichuliwa kwako, mambo ya familia yako utafichuliwa, mipango iliyopangwa kinyume na wewe utafichuliwa, baraka yako kama ile ya Abraham. Haleluya! Hawa jamaa walikuwa wanapita, lakini Abraham akawa kiroho, akawaita waingie ndani na wakamwambia, by this time next year, wakati kama huu mwakani, utakuwa na shangilia, utakuwa una furaha ya mtoto, kwa sababu alipatikana akiwa macho kiroho. Mtu wangu, ninaomba ukatambue siku ya kutembelewa kwako, na Bwana anatembelea watu wake, maana yeye halali wala hasinzii. Yeye yuko macho akiwatembelea watu wake kila wakati. Lakini wale ambao hawako macho kiroho ndio kila wakati wanalalamika. Hao ndio wanalalamika kila wakati, kwa sababu wanaona mambo hayako sawa, hawapati baraka zao, na ndio hata wanasumbua makanisa kwa sababu wamesinzia. Ninakuombea msikilizaji wangu kwamba utakuwa macho kiroho. Amen. Kuanzia sasa utajibidisha kumtafuta Bwana, utajibidisha kuwa mtu wa kiroho ili uweze kupokea baraka zako. Bwana akakubariki. Ninaomba ukaitambue siku ya kutembelewa kwako. Bwana ana mpango wa kukubariki, ako na mpango wa kukufanikisha, ako na mpango wa kukuhifadhi, ako na mpango wa kuhifadhi familia yako na watu wako, ako na mpango wa kukupanua, ako na mpango mwema na maisha yako. Tambua siku ya kutembelewa kwako. Kwa jina la Yesu naomba tuombe. Baba, nasema ni asante kwa msikilizaji wangu ambaye amenisikiza asubuhi ya leo. Ninaomba kwamba Bwana, kila mmoja wao ataweza kutambua siku ya kutembelewa kwake, atakuwa macho kiroho na kutambua siku ya kutembelewa kwake, asipitwe na baraka yake, ili hata asimame kwa nafasi yake na kuzuilia maovu na maangamizi ya mwovu ibilisi kutoingia kwa boma lake na kwa kanisa la Kristo. Ukalibariki kanisa lako, ukae pamoja nasi juma hili na ukatuonekanie kwa kila jambo. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen.